Ndugu mwenyekiti wa soka mkoa wa Singida, viongozi tulioko meza kuu, mheshimiwa diwani na wengine wote walioko mahali hapa. Awali ya yote nitumie fursa hii kuwashukuruni nyote kwa sababu bila ninyi huenda haya mashindano yasingeweza kutokea. Nisichukue muda mrefu. Mwenyekiti amezungumza kwamba anaangalia vipaji. Kwa hiyo timu ambazo ziko hapa ni waombe, ni wasihi, tushindane, tuoneshe talenti zetu, tuoneshe vipaji vyetu, kwa sababu ni nani ajuae kama kuna mchezaji kutoka Siuyu au Samumba au Tigers au Misugha au Kikio au Mapando ataenda kuchezea Black Star ya Singida. Nani ajuae kesho kutwa atakuwa mchezaji wa Simba ama mchezaji wa Yanga? Yanga oye! Simba oye! Kwa hiyo kupitia michuano hii, baada ya miaka miwili huenda ikatokea tukaanza kuona wachezaji kutoka Siuyu, kutoka hizi timu ambazo zimeshiriki leo, wakawa wanacheza ligi kuu. Lakini niwaambie ndugu zangu, katika haya mashindano tunategemea kwamba tusishie hapa. Mashindano haya yawe chachu ya kuhakikisha kwamba tunafungua ama tunaanzisha chama cha mpira wa miguu katika wilaya ya Ikungi. Kwa maana hiyo, hizi timu ambazo zipo tutazilea na tutazitengeneza katika mazingira kwamba zipate usajili wa kiwilaya, zipate usajili wa kimkoa, zitambulike na mwishowe tuweze kuwa na chama chetu cha soka, chama chetu cha mpira wa miguu katika wilaya ya Ikungi. Ikungi oye! Ikungi safi! Kwa hiyo tukiwa na chama chetu, nadhani michuano hii itaenda vizuri na tutaanza kucheza ligi kuanzia daraja la chini, na ndio hapo itakuwa mwanzo mzuri wa kuwapata hao wachezaji ambao tunawatamani tuwaone katika ligi kuu. Pasipokuwa na chama chetu huku, tutapata wakati mgumu kufika huko ama kuweza kuwapeleka wachezaji wetu tunapotaka kuwapeleka. Nirudie tena kusema maneno aliyozungumza mwenyekiti wetu kwamba amekuja kusaka vipaji. Wale vijana chini ya miaka 20 na chini ya miaka 17, sasa hivi ni fursa. Mpira ni pesa, mpira ni biashara, mpira ni uchumi. Kwa hiyo tukizingatia maelekezo tunayopewa na wale wakufunzi wetu, tukacheza vizuri, tukaonesha vipaji vyetu, nawaambia kuna siku tutakuwa na mchezaji mkubwa wa kimataifa ambaye huenda tutamuona kwenye ligi ya Uingereza. Tukimwona kwenye ligi ya Uingereza ama ligi yoyote ya Ulaya ile, aidha Bundesliga ama La Liga, nadhani ndugu zangu tutakuwa na kitu cha kusema kupitia siku ya leo ambayo tumekaa hapa. Kwa hiyo niwatie moyo, hatujakaa bure, hatujapoteza muda wetu bure. Tuna jambo ambalo tunalitafuta, na ili mbuyu utoe matunda, mbuyu unaanzaga kama mchicha, mbuyu unaanzaga kidogo. Kwa hiyo hii kidogo yetu ya leo hii ambayo mnaiona tunacheza katika uwanja wa Siuyu, kuna siku tutacheza uwanja wa Liti, lakini kuna siku tutacheza uwanja wa Benjamin, lakini kuna siku tutacheza Stamford Bridge. Ikungi oye!